Sharon Otieno alizaliwa mwaka 1992 na hadi kukutana na kifo chake alikuwa na miaka 26. Sharon alizaliwa katika kijiji cha Magare huko Homa Bay. Mwaka wa 2017, Sharon alijiunga na chuo kikuu cha Rongo akisomea shahada ya diploma ya rekodi za matibabu, kwa lugha ya Kimombo Medical Records and Information. Kama mwanafunzi wa chuo kikuu, Sharon alidaiwa kuishi maisha ya juu tofauti na maisha walioishi wazazi wake kijijini Magare. Dadake mmoja aliwaambia wanahabari kuwa yeye na Sharon hawakuwa wameonana kwa takriban mwaka mmoja hivi, kwani Sharon aliadimika sana kwenye safari za kuelekea kwenye kijiji chao. Pia Sharon alikuwa na akaunti 5 tofauti katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Picha zake tu ndo zingeonekana akiwa hali ya starehe kwenye maeneo tofauti. Inakisiwa kuwa Sharon Otieno ndiye aliyekuwa kwanza kumtafuta Gavana Obado baada tu ya gavana huyo kushinda uchaguzi na kuwa gavana wa kaunti ya Migori mwaka 2017. Sharon alimtumia Gavana Obado jumbe kadhaa akitaka aliko kwa mkutano na gavana huyo. Obado aliwaambia polisi kuwa alipoahirisha mkutano wake wa kwanza na Sharon, dada huyo alikasirika kwa kumtumia ujumbe wa kulalamika. Obado alimwambia Sharon kuwa alikuwa na safari ya kwenda Nairobi siku iliyofuata. Lakini Sharon alisisitiza kumwona Obado huko Nairobi, akisema kuwa pia yeye alikuwa anaelekea huko. Hatimaye wawili hao walikutana katika hoteli moja kifahari ya Intercontinental jijini Nairobi, ambapo uhusiano wao wa kimapenzi ulianza mara moja na kwa siri. Kuanzia hapo wawili hawa wanadaiwa kuendelea kukutana kwa siri, na hapo ndipo Sharon alipoanza kuvuna matunda ya kuwa mpenzi wa gavana huyo wa Migori. Katika hoteli ya kifahari ya Imperial jijini Kisumu, Sharon alikuwa akirusha karamu na sherehe za mara kwa mara na kuwaburudisha marafiki zake, vyote vikilipwa kwa pesa za mpenzi wake Gavana Okoth Obado. Mara nyingi Sharon na Obado walikutana Nairobi ama Kisumu, na Sharon akawa anahifadhiwa chumba cha bei ghali zaidi katika hoteli hiyo ya Imperial huko Kisumu. Kitumbua kilianza kuingia mchanga wakati Gavana Obado alikuwa Kakamega akihudhuria kongamano la mwaka la magavana wa kaunti zote 47 wa Kenya. Siku hiyo Gavana Obado alikuwa alale katika hoteli ya Acacia jijini Kisumu. Bila Obado kujua, Sharon Otieno alikuwa amefika Kisumu na kuchukua chumba chake cha kawaida hapo Imperial chini ya jina la gavana huyo. Obado alipokea simu kutoka kwa meneja hoteli hiyo ya Imperial akimshukuru kwa kulipa chumba hicho cha kifahari, wakati ambapo Obado tayari alikuwa ameingia kwa hoteli tofauti. Katika mchanganyiko huo, meneja alilazimika kumjulisha kuwa Sharon, mpenzi wake wa siri, alikuwa amewasili na kuomba afunguliwe chumba chao cha kawaida cha Presidential Suite. Sharon alimpigia simu Obado na kumjulisha kuwa angemsubiria katika chumba jioni hiyo. Wakati huo huo, Gavana Obado alipokea simu kutoka kwa mkewe Helen Obado akiwa na hasira na kumuuliza kwa nini hakuwa anakaa katika hoteli ya Acacia kama alivyopanga. Asilokuwa akijua Gavana Obado ni kwamba mkewe Helen tayari alikuwa na taarifa za Sharon. Helen alitaka kujua ni kwa nini Obado alichukua chumba hapo Imperial akiwa na Sharon. Helen alithubutu kumwanika Obado iwapo angeenda kulala Imperial usiku huo. Hapo ilimlazimu Gavana Obado kumpigia Sharon mara moja na kumjulisha kuwa hangeweza kwenda Imperial kwani mkewe alikuwa amewafumania. Sharon naye alikataa kuamini na kumshuku Obado kuwa na mwanamke mwingine. Baada ya usiku huo, Sharon aliweka wazi kwa Gavana Obado kuwa alikuwa amebeba mimba yake. Jamaa mmoja kwa jina la Odwora ambaye alikuwa mwanahabari na angemsaidia Sharon kwa kufichua siri ya ujauzito alijipata kubanwa. Tukio la kusikitisha lilianza tarehe 3 Septemba mwaka 2018 pale Sharon na Barack Odwora, waandishi wa habari wa Nation Media, walipoviziwa. Walikuwa wamealikwa na Michael Oyamo ambaye alikuwa msaidizi wa kibinafsi wa Gavana Obado katika hoteli moja huko Rongo. Mazungumzo yalihusu ujauzito wa Sharon na uwezekano wa kufikia makubaliano, lakini mambo yalibadilika kwa haraka.
Sharon na Oduor walitekwa nyara na kulazimishwa kuingia ndani ya gari na watu wasiojulikana. Oduor aliweza kuruka kutoka kwenye gari lilokuwa likitembea na kuokoa maisha yake, lakini Sharon hakupata bahati hiyo. Siku mbili baadaye, mwili wa Sharon ulipatikana katika msitu wa Kodera, kaunti ya Homa Bay. Mauaji yaliyoshtua nchi nzima. Ripoti ya upasuaji wa maiti ilifichua ukweli wa kusikitisha kuhusu kifo cha Sharon. Alifanyiwa ukatili wa kubakwa na kuuawa, kunyongwa na kudungwa kisu mara nyingi, mara 4 mgongoni, mara 3 shingoni na mara 1 tumboni. Kidonda cha kisu kwenye tumbo lake kilichana mfuko wake wa uzazi na kusababisha kifo cha mtoto wake aliyekuwa tumboni. Sababu ya kifo chake ilithibitishwa kwa upotevu mkubwa wa damu kutokana na majeraha ya kisu na kunyongwa. Ukatili wa mauaji haya ulionyesha kuwa mauaji hayo yalikuwa yamepangwa kwa makusudi ili kumwangamiza kabisa. Baada ya ghadhabu ya umma, uchunguzi ulianzishwa na wahusika wakuu kukamatwa. Waliofunguliwa mashtaka hapa ilikuwa ni gavana wa zamani wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na afisa wa kaunti Caspal Obiero. Walifunguliwa mashtaka ya mauaji mawili, moja la Sharon Otieno na lingine la mtoto wake aliyekuwa tumboni. Ushahidi uliowasilishwa na mashtaka ulijumuisha haya: rekodi za simu zilizounganisha washukiwa na Sharon katika dakika za mwisho za maisha yake, na ushahidi wa mashahidi akiwemo dereva wa teksi iliyompeleka Sharon hadi eneo la mauaji, na pia ushahada wa vinasaba ama ukipenda DNA. Ingawa Obado alikanusha kuhusika, ushahidi ulionyesha kuwa alihusika moja kwa moja katika kumpa Sharon pesa kimya kimya ili asizungumzie ujauzito huo kabla ya mauaji yake. Mauaji ya Sharon Otieno yalizua maandamano makubwa na mijadala kuhusu ukatili wa kijinsia GBV na matumizi mabaya ya mamlaka. Wanaharakati wa haki za wanawake walitaka haki itendeke kwa Sharon. Kesi hiyo ilionyesha hatari kubwa zinazowakumba wanawake wachanga wanaposhughulika na watu wenye mamlaka. Ilisababisha mijadala kuhusu wajibu wa viongozi wa kisiasa katika jamii. Kifo chake kiligeuka kuwa nembo ya mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na ukosefu wa uwajibikaji wa viongozi. Miaka baada ya mauaji hayo, kesi bado iko mahakamani. Tarehe 30 Januari mwaka 2025, Mahakama Kuu iliamua kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuwafanya washukiwa wajitetee. Hata hivyo, mahakama iliwachilia huru kwenye shtaki la mauaji ya mtoto wa Sharon, ikisema hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Hata hivyo, ushahidi wa utetezi wa Obado utawasilishwa tarehe 23 mpaka tarehe 25 mwezi wa Aprili mwaka 2025. Utetezi wa Oyamo na Obiero utawasilishwa tarehe 19 mpaka tarehe 23 mwezi wa Mei mwaka 2025. Washukiwa wote wameahidi kuita mashahidi wao wa kujitetea. Mauaji ya Sharon Otieno yalikuwa onyo kali kwa taifa la Kenya. Kesi hii ilifichua namna mamlaka, ufisadi na ukatili wa kijinsia vinavyoungana dhidi ya haki ya wanyonge. Huku kesi ikikaribia mwisho wake, Wakenya wanasubiri kuona ikiwa haki itatendeka au ikiwa hii itakuwa kesi nyingine ambapo mamlaka inashinda haki. Kelvin Kalama, Nairobi.